Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa mapenzi yake utukufu ni wa kwake Subhanahu wa Subhana, Mola ambaye ametujalia mimi pamoja na wewe, sina budi kumtakia pia rehma kiongozi wetu wa umma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Leo tutatazama aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Tutatazama aya hii ina kazi gani, namna ya kupata uwepesi katika majambo yako lolote lile ambalo liwe ni zito. Kama una kesi, una maradhi, una misukosuko, una dhiki, kila unaposoma hakuna unachokielewa. Inawezekana ukikaa ni mtu mwenye wasiwasi, basi tumia aya hii sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Tunaposema sayaj'alu Allahu, amejalia Mwenyezi Mungu baada ya usri yusra, baada ya uzito kuna wepesi. Wewe ndugu yangu unanisikiliza, kwa kupitia aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakutoa hofu kwenye moyo wako, inakwambia usikate tamaa, usishikwe na jambo zito ukarudi nyuma, zidi kwenda mbele, kwa sababu kila penye uzito kuna wepesi mbele yake. Itafika mahala kuna watu wanaweza wakakusema kwa mabaya, kuna watu mabingwa kusema aibu za wenzao, lakini wanasahau kwamba kuna aibu zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema usiiseme aibu ya mwenzako, ifiche kama unavyoificha aibu yako. Na ukitaka kuisema aibu ya mwenzako, kwanza sema ya kwako. Inafika mahala kuna watu wanatolewa aibu zao, wanaingiwa na huzuni kwenye mioyo yao, wako kwenye harakati za dini, lakini bado wanasemwa kwa mabaya. Tumeambiwa kila penye uzito mbele yake kuna nini? Kuna wepesi. Sasa wewe ndugu yangu ambao inawezekana una mazito yamekuzonga, inawezekana kila unachokifanya hakiendi, unakwamishwa pengine na wanadamu, ama unakwamishwa na majini, wanakukwamisha kwa hasadi za aina mbalimbali, kwa chuki. Sasa unachotakiwa kufanya, usivunjike moyo, unahitajika uzidi kusonga mbele. Tumia aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kukupa ushindi. Sayaj'alu Allahu baada ya usri yusra. Tumia aya hii ya Mwenyezi Mungu ili uweze kupata ushindi katika maisha yako. Yoyote mwenye jambo zito, basi mwambie Mwenyezi Mungu jambo hilo litakuwa jepesi.
Soma aya hii mara 313. Mara 313 utasoma. Kila siku utasoma aya hii ndani ya mara 313. Kisha ukimalizwa, yani baada ya kumaliza tu ukishasoma aya hii, sayajalu Allahu ba'da usri yusra, sayajalu Allahu ba'da usri yusra, utaisoma mara 313. Kisha ukimaliza mswalie Mtume kwa kusema maneno haya: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Utasema mara 11. Kwa hiyo ukimaliza huku mara 313, kisha baada ya hapo utamtakia rehema Mtume kwa kusema maneno haya, kwa kumtakia rehema Mtume kwa hivi nilivyokuambia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, mara 11. Ukishamaliza hapo, nyanyua mikono yako sasa, mwambie Mwenyezi Mungu kusudio lako, malalamiko yako, mwambie wepesi wangu na uomba kwako Mwenyezi Mungu ni wahili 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 wahili. Wallahi, wewe fanya hili zoezi, tumia aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi utanikumbuka kwa hili. Utadumu kuyafanya haya, dumu nayo kuyafanya haya ndani ya siku sita. Ndani ya siku sita lazima Mungu akupe wepesi, lazima akupe njia ya kupita ili kumaliza matatizo yako. Kwa hiyo ukiitumia njia hii ya aya hii utapata majibu kwa idhini ya la ilaha illa Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.